Chakula cha ubongo kwa siku ya leo utaenda kufahamu kwa kina kuhusu chumvi ya mawe. Utafahamu historia kidogo kuhusu chumvi ya mawe, lakini pamoja na matumizi yake katika tiba ya magonjwa na matatizo mbalimbali. Kwa ujumla, chumvi ni kitu chenye ladha fulani ambayo inaleta utamu wa aina yake katika chakula kinachotumiwa na binadamu, na hata kwa baadhi ya vyakula vya wanyama chumvi ni muhimu pia. Na endapo utakula chumvi nyingi kwenye vyakula, itasababisha magonjwa mbalimbali kama vile shinikizo la damu, uvimbe, matatizo kwenye kibofu cha mkojo, matatizo ya moyo na magonjwa mengine kadha wa kadha. Lakini tunaambiwa kitaalam, chakula chenye chumvi kidogo au kisichokuwa na chumvi kabisa ndicho chakula bora kwa afya zetu. Tuangazie kidogo ukweli kuhusu chumvi ama historia kidogo ya chumvi. Mpaka zama za pili za mawe hakuna chumvi iliyokuwa mbaya. Wahalifu waliuliwa gerezani kwa kupewa chakula bila chumvi, na hii iliwasababishia kifo cha taratibu. Miaka 2000 iliyopita chumvi ilitumika kama hela. Dhahabu na chumvi vyote vilikuwa na thamani sawa, na kama ulikuwa ufahamu, neno salary, yaani mshahara, linatokana na neno salty, yaani chumvi. Hapa kwetu Tanzania watu hutumia msemo nimekula chumvi nyingi kumaanisha kuishi miaka mingi. Hii yote inaonyesha vile ambavyo chumvi iko na thamani kubwa katika maisha yetu. Wanyama wote wenye damu moto lazima wawe na chumvi ili waweze kuishi. Lakini pia ubongo wa binadamu pamoja na uti wa mgongo vimo katika mfumo wa maji chumvi uitwao cerebrospinal fluid. Umajimaji huu huzunguka sehemu zote za ubongo na uti wa mgongo. Lakini yote kwa yote, sote, mimi, wewe na yule, tulitumia miezi 9 kuishi katika mifuko ya uzazi ya mama zetu inayoelea kwenye maji chumvi. Machozi yetu pia ni chumvi, na pia tunatokwa na jasho ambalo pia ni chumvi. Mifupa yetu pia ina uwazi katikati yake ambamo seli za damu hutengenezwa. Uwazi wakati kwenye mifupa yetu umefunikwa na tabaka jingi la chumvi. Yote kwa yote nimekujuza haya uweze kufahamu vile ambavyo chumvi ni muhimu. Na hata ukipima, chumvi ilikuwepo miaka na miaka, tofauti na sukari, hivyo iko na faida kemkem. Na kwa kujua yote hayo, leo tuangalie maajabu ya chumvi ya mawe ambayo nimekujuza kwa kina. Wengi wetu twaitumia chumvi, lakini hatujui kama chumvi ni tiba kubwa sana, na ikitumika vizuri huleta mafanikio na kufanya mtu aheshimike, mtu apendwe. Lakini chumvi huondoa chuki, chumvi pia huondoa vifungo, chumvi huondoa nuksi, chumvi huondoa uchawi. Chumvi ya mawe hutumika sana kwenye tiba, hasa kusafisha nyumba, mapenzi pamoja na mvuto. Lakini unapozungumzia chumvi, chumvi huweza kupatikana kwa njia mbili kuu. Moja, chumvi hupatikana kwa njia ya kuchimbwa chini kama aina fulani vya madini ambao huwa ni mwamba wa asili wa chumvi. Lakini njia ya pili, chumvi hupatikana kwa njia ya maji. Kupatikana kwa njia ya maji ni pale yanapochukuliwa maji ambayo yako na ladha ya chumvi kali, kisha maji hayo hukaushwa jikoni ama kuachwa kiutaalam kwa muda fulani hivi, na baadaye hutokea chumvi kamili. Lakini hapa kupitia chakula cha ubongo nitakwenda kuzungumzia chumvi zinazopatikana kwa njia moja ambayo ni chumvi ya kuchimbwa.
Yaani chumvi ambayo ni mwamba unaokuwa ni chumvi tupu. Kwa ujumla, chumvi hizi za kuchimbwa zipo za rangi tofauti tofauti. Kuna aina nne tofauti za rangi katika chumvi. Kuna chumvi ambayo ina rangi nyeupe, kuna chumvi ya rangi ya bluu, kuna chumvi rangi nyeusi na kuna chumvi ya India. Hii chumvi ya India si nyeupe kabisa moja kwa moja, na huwa inakuwa ina wekundu fulani hivi ndani yake, ambayo ukiangalia kwa wepesi unaweza kujua ni jiwe tu. Chumvi hizi zote uliwa, ingawaje watu wengi tumezoea chumvi aina moja tu, chumvi ya rangi nyeupe, lakini ziko chumvi za rangi tofauti tofauti. Tuangazie kuhusu chumvi ya bluu. Chumvi ya bluu hii ni chumvi ambayo ina nguvu zaidi ikitumika katika dawa za kuondoa maradhi yaliyopo ndani ya mwili wa binadamu, maradhi kama vile ya kiroho. Chumvi ya pili ni chumvi nyeusi. Chumvi hii nyeusi hutumika sana kwa kazi za kufungia miji na dawa za watoto wadogo wanaosumbuliwa nyakati za usiku, aidha wanasumbuliwa na wachawi ama majini wabaya waliopo katika miili ya mama zao. Chumvi ya tatu ni chumvi rangi nyekundu na nyeupe ya kufifia, ama wengi huifahamu kama chumvi ya India. Chumvi hii pia ina kazi nyingi, lakini hii ni chumvi ambayo ina nguvu mno katika dawa zinazohusiana na mambo ya kibiashara na mvuto wa kuvuta watu wenye kipato kikubwa. Na mwisho ni chumvi nyeupe. Hii ndiyo chumvi yenye kazi nyingi mno kuliko chumvi zote. Hii ndiyo chumvi ambayo huweza kutumika katika kazi zote, yaani kazi za shari, kwa maana ya kufanya kazi za kudhuru na kuharibu jambo la mtu, ama kazi zake za kiuchumi, na hata huweza kufanya kazi za heri, kwa maana kufanya mambo ambayo ni yenye heri. Na moja kwa moja bila kupoteza wakati, tukaangazie kazi za chumvi nyeupe, chumvi ya mawe ambayo wengi wetu tumeizoea. Tukaangazie matumizi yake, na hapa nitegee sikio, huenda usielewe vyote, lakini nakili kimojawapo tu kitakusaidia siku zijazo. Kazi mojawapo ya chumvi moja ni kumfunga adui. Endapo mtu atakuwa na adui yake ambaye anamkera ama anamtafuta kwa shari kubwa na anataka kumfuata hadi nyumbani kwake anapoishi, basi mtu huyo ili kuepusha asifuatwe na huyo adui yake, anaweza kuichukua chumvi kiganja kimoja na kuitia kwenye chungu kilichoacha kupikiwa, na atatia maji katika chungu hicho huku akinuia manuizi. Kisha atayaacha maji hayo hivyo hivyo yalivyo bila kuyakoroga mpaka kila chumvi kuyayuka yote yenyewe. Na baada ya hapo, chukua maji hayo yaliyokuwa kwenye chungu, yamwage mwage ukiizunguka nyumba yako, huku ukinuizia kuhusu adui yako asikanyage nyumbani kwako. Baada ya kufanya hivyo, basi adui yako atapata uzito utakaomfanya ashindwe kuja kuingia mahali hapo. Mbili, chumvi ya mawe iko na uwezo wa kumwadhibu adui. Kama imetokea mtu na mwenzake walichanga msingi kwa lengo la kufanya biashara, yaani wewe na rafiki yako, ndugu yako, mlichanga pesa kwa lengo la kufanya biashara na biashara ikafanyika vizuri tu, lakini baadaye mmojawapo akamdhulumu mwenzake, basi yule ambaye amedhulumiwa pesa anaweza kuchukua chumvi ya mawe punje 1000. Naam, chumvi ya mawe punje 1000, na kisha akazitia zile chumvi kwenye kitambaa cheupe, huku akinuizia manuizi maalum ya kuifanya ile mali ama ile pesa ambayo ametapeliwa ama amedhulumiwa iweze kurejea kwake. Baada ya kunuizia, atakifunga kitambaa kama kifurushi na kwenda kukitupa porini au kwenye mto ama mfereji. Baada ya hapo ataona mambo yakibadilika. Tatu, chumvi ya mawe iko na uwezo wa kuwaapiza maadui. Kama mtu atakuwa amehamia katika nyumba yake mpya ama mji ambao ni mpya kwake kwa makazi, na wachawi na wanga wakaanza kumsumbua kwa kumfanyia vitisho, visa na vitimbi ili kumjaribu, basi mtu huyo atachukua chumvi nyeupe ya mawe na pilipili hoho na tulatula na shubiri nyeusi na majani ya kitunguu maji, kisha akavichoma kwa manuizi yake, akinuia kwa kudra za Mwenyezi Mungu wachawi hao washindwe. Na wakati unanuia vitu hivyo vichome kwenye moto mkali mpaka vitu vyote viungue viwe majivu. Yaani vitu vyote vichome: chumvi nyeupe ya mawe, pilipili hoho, tulatula, shubiri nyeusi na majani ya kitunguu maji, vyote vichome viwe majivu kabisa. Basi baada ya hapo wabaya hao hawataweza kukusumbua tena na utawabaini mmoja mmoja bila kificho. Chumvi ya mawe pia ni msaada mkubwa katika mapenzi. Endapo mtu atachukua chumvi ya mawe nyeupe na kuchanganya na unga wa baruti na mchele na unga wa ngisi na kuvichoma katika moto mkali wa mkaa, hakika mtu huyo anayekusudiwa atapata tabu ya kimapenzi ndani ya moyo wake na atamuwaza mno yule aliyemchomea. Wakati unachoma vitu hivyo, nuia huku ukimtaja muhusika akupende na akumbuke kuhusu wewe. Hapa tafadhali usijaribu kama hauna nia na huyo mtu. Fanya hivyo kwa yule mtu ambaye uko na nia naye thabiti, nia ya hakika. Na mwisho, kabla sijaondoka, nikwambie, je, wajua kuhusu pilipili nyekundu, yaani pilipili kichaa na chumvi ya mawe? Basi nikujuze kidogo kuhusu pilipili nyekundu, yaani pilipili kichaa na chumvi ya mawe, ambavyo unaweza kufanya na ikaleta manufaa pia. Ukiweka kwenye kiatu chako chumvi ya mawe pamoja na pilipili ya unga nyekundu, ukienda kuomba kazi utapata wepesi, na kama una gundu au mkosi vitaondoka. Siku hiyo utasikilizwa. Pia ukivaa hivyo viatu ukamfuata mpenzi wako asiyekupenda ama akusikilizi, basi siku hiyo atakwenda kukusikiliza na atakuwa mpole kwako. Pia ukivaa hivyo viatu ulivyoweka chumvi ya mawe pamoja na pilipili ya unga nyekundu, ukaenda kumdai unayemdai, basi atakulipa kama pesa anayo. Cha msingi, weka nia yako vile unavyotaka. Kwa kudra na baraka za Mwenyezi Mungu aliye juu utapata utakacho. Pia mchanganyiko huu wa chumvi ya mawe pamoja na pilipili ya unga nyekundu iko namna ambavyo unaweza fanya na ukamuhamisha mtu usiyempenda ndani ya nyumba yako. Wenda amekuja ndugu, rafiki na haumpendi, anakufanyia vitimbi vya hapa na pale. Iko namna unafanya na mtu huyo ataondoka yeye mwenyewe. Lakini pia mchanganyiko huu wa chumvi ya mawe pamoja na pilipili ya unga nyekundu ni hatari kwa kumvuta mpenzi ama kulipiza kisasi na kadhalika. Yote kwa yote, kwa wale wenye kutaka kuleta mvuto katika biashara ama kuondoa uchawi na kukamata mchawi, unapaswa kuchanganya chumvi ya mawe na majani ya mbaazi. Tumia kumwaga katika biashara yako. Vile vile kwa kutaka kuondosha nuksi katika nyumba yako, tumia maji yaliyochanganywa na chumvi ya mawe. Maji hayo dekia mara kwa mara katika nyumba yako ama chumba chako, nuksi itaondoka katika nyumba hiyo. Lakini cha msingi cha kuzingatia, kama wadekia chumvi ya mawe nyumba yako, chumba chako, hakikisha Chumba hicho sio sehemu ya kufanyia zinaa, hakika hautaweza kuona baraka. Tumeangazia kwa kina kuhusu chumvi ya mawe kupitia hapa Chakula cha Ubongo, na bila shaka umeweza kuambuambua japo kimoja au viwili kupitia hapa Chakula cha Ubongo. Asante kwa sikio lako, asante kwa taimu yako ya nguvu. Chakula cha Ubongo, nuru ya asubuhi, Dizim FM Morogoro, Tanzania. Rafiki yako wa kila kukicha, juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala.